Tunaendelea kuweza kuzihesabu siku kuelekea Jumapili na zungumzia tarehe 12 kwenye mchezo wa FA Yanga dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wenye ushindani, mchezo ambao unakutanisha watani, mchezo ambao unakutanisha mashabiki wa timu kongwe na timu zenye mashabiki wengi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kocha wa Yanga Luc Eymael ameendelea kuweza kuwaongezea mzuka wachezaji wake kuelekea siku hiyo ya tarehe 12, lakini pia GSM kama kawaida wanafahamu ni wadhamini wa Yanga, pia wameongeza mzuka zaidi kwa wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba timu tarehe hiyo ama siku hiyo basi inaibuka na matokeo ya ushindi, huku Simba wakiendelea kutamba na kusema kwamba hawatoambulia chochote Yanga kwenye mchezo wa siku hiyo, na mengine mengi ambayo yanaendelea kuweza kuzungumzwa huku tukiwa tunaendelea kuweza kuzihesabu siku kuelekea tarehe husika. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, big up to you ambayo ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba automatic taarifa hizi zinaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Twitter, Instagram yangu unaweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Muda hautoshi, alafu tuna mambo mengi sana ya kuweza kuyazungumza ama taarifa mbalimbali za kuendelea kuweza kukufikishia wewe ambaye unatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mzuka unaendelea kupanda ama wachezaji wanaendelea kuweza kuongezewa mzuka kuelekea siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kombe la FA ambao utakutanisha miamba ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kocha wa Yanga baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo dhidi yao na Kagera Sugar anasisitiza kwamba wachezaji wake wana mzuka wa aina yake, walichopania ni mbele ya Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kushinda siku ya Jumapili ili kuweza kuweka rekodi vizuri ama kuendelea kuweza kuwafunga Simba kwa msimu huu. Maanake ni kwamba kama Simba atakubali tena kupokea kichapo siku ya Jumapili, maanake ni kwamba kwa msimu huu atakuwa ameshindwa kabisa kuweza kumfunga Yanga. Timu hizo ambazo zinaenda kukutana katika nusu fainali ya kombe la shirikisho na izungumzia FA kwenye mchezo huo wa kukata na shoka. Luc Eymael amenukuliwa na kusema kwamba tumepania kushinda mechi ya Simba ili kuweka rekodi nzuri dhidi ya timu hiyo, lakini kujisogeza kwenye tiketi ya kufuzu Afrika ni mechi muhimu sana. Amenukuliwa kocha Luc Eymael, na mimi nimeishia hapo, na akaendelea kusema kwamba katika mechi hiyo atahakikisha kwamba kikosi chake kinapambana ama wachezaji wake wanapambana, licha ya kwamba wachezaji wametoka kucheza michezo ya mfululizo, lakini ana uhakika kwamba wataenda kupata matokeo ya ushindi. Anasema wenzetu watakuja kwa ajili ya kufuta matokeo ya nyuma, lakini tunataka mwendelezo wa wachezaji wangu wamepania hilo kuweza kupata matokeo ya ushindi, na kusisitiza kwamba mashabiki na wanachama wao kusahau yaliyopita kwa kiungo wao mshambuliaji BM3, amzungumzia Bernard Morrison ambaye baada ya kuripoti kambini amesema yuko tayari kuweza kuitumikia klabu hiyo kwenye mchezo siku ya Jumapili. Morrison pia anasema kwamba yuko vizuri kuweza kuitumikia Yanga kwenye mchezo siku ya Jumapili, na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuwepo kwenye mchezo wa ligi ambao Yanga walicheza dhidi ya Kagera Sugar, na anasema kwamba niko vizuri kwa ajili ya mechi zote zilizoko ama ambazo zimebaki ikiwemo kombe la shirikisho, ndio maana nimejiunga na wenzangu. Kwa kifupi, Nimerejea. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa BM3, huku Lucky ML akisema kwamba issue ya Morrison tuachana nayo kwa sasa, kila kitu tumeshakiweka sawa, tuangalie mechi yetu dhidi ya Simba siku ya Jumapili ambayo tutacheza nao. Na taarifa za ndani za Yanga ambazo ziko ni kwamba Yanga na Morrison wamekubaliana wayamalize kwanza kuhusiana na tofauti zao ama ile purukushani ambayo ilikuwepo mpaka mechi hiyo itakapopita, ndiko ambako sasa kama kuna kingine ambacho kinaenda kuendelea basi tutafahamu. Huku makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Fredrick Mwakalebela anasema kuwa wametatua matatizo dhidi ya Morrison baada ya kuomba radhi. Amenukuliwa na kusema hivi kutoka huku Kagera tukapata siku mbili tu kabla ya kucheza na Simba. Kutokana na hilo tumeamua kuwa ndege wawili kwa jiwe moja, hivyo mbali na kujiandaa na mchezo wetu siku ya Jumapili, pia tumejiandaa vyema kuweza kuwakabili Simba na kusema kwamba mipango yetu ipo kamili. Tunatarajia maombi yetu kuweza kushinda, na tunajua kuwa Simba wanataka kuweza kulipiza kisasi. Sisi tunataka kuendelea kuweka rekodi na kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi kimataifa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia bwana Fredrick Mwakalebela ambaye aliweza kuweka wazi kuhusiana na hilo, na Yanga wanachokitaka ni kuendelea kuweza kuweka hizo rekodi ama kuendelea kutengeneza rekodi zao kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa. Na GSM ambao ni wadhamini wa Yanga tayari na wenyewe wanasema kwamba wameweka mambo vizuri ama mambo yako vizuri zaidi, na wanachosubiria kwa sasa hivi ni mchezo huo dhidi ya watani wao wa jadi, na pia tayari wameshakwisha kuweza kulipa mishahara yote ya klabu kwa wachezaji na viongozi wa timu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hakutakuwa na tatizo lolote katika siku hiyo na kusiwepo na kisingizio chochote kwamba labda wachezaji hawajalipwa ama baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi hawajalipwa. Hicho ni kitu ambacho wamekiepuka mapema kabisa na kuweza kuwalipa mishahara yao pamoja na zile bonus ambazo wamekuwa wakizitoa kama kawaida GSM, ili kuweza kuongeza motisha kwa kikosi hicho ama kwenye timu yao kwa ujumla. Yote hayo ni kuelekea siku ya Jumapili, na tutaendelea kuweza kuzihesabu siku kuelekea Jumapili, na leo ni Alhamisi tayari. Kwa hiyo ukihesabu siku zako hapo kuelekea Jumapili, tumesaliwa na siku kama 4 hivi ama siku 3 ukiondoa sasa siku ya leo, ndio siku ambazo zimesalia ama siku ambazo zimebakia kuelekea kwenye mchezo wenyewe, mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao unakusanya mashabiki wengi zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na utashuhudiwa ama tutashuhudia mchezo wa tatu wa timu hizo zikikutana kwa msimu huu wa 19-20. Sasa swali ni je, Yanga ataendeleza ubabe mbele ya Simba, na Simba je atakubali kuweza kupoteza mchezo wa tatu, kwa sababu kwenye michezo yote kati ya mitatu ambayo miwili ambayo wameicheza ya ligi kuu, mchezo wa kwanza walitoka sare ya mabao 2-2, na Yanga walitokea nyuma kwa sababu Simba tayari walikuwa wameshakwisha kuweza kuwatangulia, lakini baadaye walikuja wakasawazisha na kupata matokeo ya ushindi, alafu na kupata sare ya mabao 2-2. Mchezo uliofuata ndo Yanga walikuja sasa kupata matokeo ya ushindi, na ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa tatu, wala sijapoteza kumbukumbu. Yanga wakafanikiwa kuweza kuifunga Simba bao 1-0. Sasa wanaenda kukutana tena kwenye mchezo wa FA. Nani atakubali kuwa mteja? Simba atakubali kweli tena kuweza kupoteza mchezo huo, huku Haji akisema kwamba hapingani na kauli ambayo aliitoa Charles Boniface Mkwasa ambaye alisema kwamba ana uhakika kwamba watawafunga Simba kama kawaida, na Haji yeye anachosema kwamba hawezi kupingana na kile ambacho amekizungumza Charles Boniface Mkwasa, na anasema kwamba aliyecheza na baba yako ni baba yako. Anasema kwamba na hata shoga wa mama yako naye ni mamio, ni utovu wa nidhamu kumjibu mzazi wako no matter what. Wangesema wengine sasa ndio wangejua nafananaje, ila kwa Mkwasa master na kibao ananipa na sithubutu kuweza kurejesha. Ndivyo ambavyo Haji anasema ama amezungumza na kusema kwamba hapingani na kauli ya Mkwasa, lakini wasubirie sasa siku hiyo ya tarehe 12 kwamba nani anaenda kuweza kupata matokeo ya ushindi. Je, ni Yanga ama ni Simba? Na Simba anasema kwamba this time hawatokubali kuendeleza uteja mbele ya Yanga. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Tunaendelea kuweza kuzihesabu siku, na ukitoa siku ya leo zinasalia siku 3, lakini ukipiga kimahesabu ni siku 4 kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Yaandike alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi, basi pia nakukumbusha wewe jiunge tu kwa kusubscribe na tutakuwa tukiendelea kuweza kupashana ama kuweza kupeana taarifa mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.